Mashabiki wa Simba kwanza, sisi ndio washabiki ambao tuna CAF inatutambua ni kati ya mashabiki ambao tunapenda sana timu yetu, tuna support timu yetu. Hiyo inatokana na jinsi ambao tunajitokeza katika mamachi yetu, na hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo ilifanya pia sisi tuweze kupewa hata wenyeji wa kufungua mashindano zile za Afrika. Wana Simba, machi ya marudiano tukutane hapa. Hamuna kitu ngumu kama kukamata matokeo ugenini katika machi ya Afrika. Sisi tuna matokeo, tunao goli mbili, tunayo draw, faida kwetu. Kwani tusimalize machi mbele yetu? Njoo uwe sehemu ya kuangalia Simba ikiingia hatua makundi karibia mara ya tano mfululizo mpaka tunasahau, ishakuwa kitu ya kawaida wakati watu wana miaka 30. Yani kuna mtu alizaliwa, aliolewa, akachika, akazaa, akakimbiwa, mume akafariki, hajaingia makundi, ndio ananusa hii mwaka. Ila si tushazoea. Tukuye tuwe sehemu ya history bana Simba. Merci.
Naamini kwamba maandalizi yanakwenda vizuri upande wa management, upande wa bodi na pamoja na benchi la ufundi. Wamejiandaa, akili zao zote wameziweka kwa ajili ya mchezo huu wa tarehe 1 dhidi ya Power Dynamos katika mchezo wetu wa marudiano. Kwa hivyo, kwa mchezo ambao tulicheza kule ulikuwa ni mchezo wa spidi, wa haraka. Power Dynamos wako very fast, very aggressive, na wao walituona sisi kule tukicheza mchezo wa taratibu ndio wakapata nafasi ya kufunguka. Lakini kipindi cha pili ambacho mwalimu alifanya marekebisho, sisi tulirudia mchezo wetu ulikuwa mzuri, tukajizuia na kwenda kupata matokeo kama yale. Mwisho wa mchezo tulitoka suluhu. Lakini sasa hivi madhali tuko hapa nyumbani, tunakuja kucheza mchezo huu wa tarehe 1. Naamini wazi kabisa ni kwamba utakuwa mchezo mzuri wenye burudani kubwa, lakini utakuwa wa spidi ambao wachezaji wote itabidi wabadilike tofauti na vile walivyocheza kule. Kule tulicheza kwa kujizuia, hatuwezi kucheza kwa spidi kwenda mbio katika mechi ya ugenini. Sisi sasa hivi tuko nyumbani.
Mimi nipende kusema wana Simba wenzangu kwamba tuna game dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Azam Complex. Tuna kikosi kizuri, tumepata matokeo ya 2-2, lakini pia tusibweteke, tuje tuipe support timu yetu. Tunahitaji uwepo wa mashabiki, tuwe wengi uwanjani, maana kupelekea timu yetu iweze kupata ushindi na kupata ushindi ambao utatupeleka katika hatua ya makundi. Mimi nadhani game ya Power Dynamos itakuwa ni game nzuri na tutapata ushindi mzuri, lakini juu ya ushindi ambao tutaupata unahitaji nguvu ya mashabiki. Niwaambie mashabiki wenzangu waje Chamazi, tuje tu enjoy soka, tuje tufurahi, tuje tuone mabao mengi, tuje kuiona Simba ikiingia katika hatua ya makundi.